Tunayaishi maneno tunayoyazungumza.
Kabisa.
Nisikilizeni kwa makini. Tuyaishi maneno
Tunayoyazungumza Husna Abduli.
Wezi kusema bora hata nimshukuru Mungu kwa hivi nilivyo. Alafu wewe mwenyewe unajua umevaa nini kabla hujavaa gauni. Hujashukuru bado.
Kabisa.
Obby Alpha anatupa message nzuri na tuiishi katika maisha yetu. Naomba niwaambieni kwa ufupi tu kupitia jiwe la wiki la XXL. Wakati narudi nyumbani nasikiliza interview ya Obby Alpha kwa mara ya kwanza. Anasema ameanza kuimba muda mrefu na alitoa albamu mbili na hazikumpeleka duniani. Alivyokuja kuimba wimbo mmoja tu tena aliutoa kama bonus. Bora kushukuru ndio hiyo imemleta duniani. Malkia Nguvu, tumia mfano huo, usikate tamaa. Usifanye biashara ya maparachichi haijatoka ukasema biashara siwezi. Usifanye biashara kuuza nguo hujapata wateja ukasema mimi sina bahati. Usiuze chapati ukasema umerogwa. Kwa hiyo hujui wakati gani Mungu atakuja kuwa na wewe, au sio?
Kumbe vitunguu vinakusubiri Rujewa.
Ndio riziki yako vitunguu.
Kwenye ndio riziki yako, yeah. Kwa hiyo ni mapambano tu. Yes, ni mapambano.
Lakini maneno yangu myazingatie.
Sawa sawa.
Bora kushukuru, ushukuru kweli kweli. Kwa hivyo ulivyo.
Madam Sheba, mimi leo nashukuru sana. Nashukuru sana kuwa na wewe Mbeya. Na hii Mbeya ni kwa mara ya kwanza nimerudi tena baada ya miaka 12.
Sawa.
Mara mwisho nilikuja 2012, ndio nimekuja tena leo. Kwa hiyo kabla sijaendelea na lolote, kuna salamu hapa kwenye screen.
Happy birthday to the most strong, admirable, and determined woman I know. You have been there for me through my ups and downs, highs and lows, and I couldn't be more grateful to have you in my life. You have been and will always be my Malkia wa Nguvu, inside and outside of work. I love you.
Kupitia Malkia wa Nguvu, kila mmoja na safari na mapito yake. Hii hapa ni historia ya kweli kutoka kwa Malkia Nasra House of Fashion, mjasiriamali aliyeanza kama machinga. Ukichagua kuyatazama maisha yake, yatakuwa maktaba bora sana kwako.
Kwa majina naitwa Nasra Watson Haonga na majina yangu ya biashara natumia Nasra House of Fashion. Instagram pia natumia Nasra House of Fashion, pia na Nasra Kids Fashion, alafu pia na CMN Beauty Parlor. Hiyo inahusika na mambo ya usafi wa ngozi.
Nasra akiwa kidato cha pili tu alipata ujauzito, akatengwa na familia, akakimbilia Mbozi huko ili aweze kumlea mtoto wake. Yeye ilibidi awe mpishi wa pombe za kienyeji, mwende wa gongo, common, mfalanyanyaki, ulanzi, zekiki, taja majina yote uyajuayo wewe. Nasra ni mjasiriamali mwanzo, kati na mwisho.
Nikiwa bado na umri mdogo wa kuingia sekondari form 2, nikaja nikapata ujauzito, nikazaa mtoto. Kwa ile kuzaa kabla ya wakati, niko shule, mamangu yaani kama akanisusa. Niliweza kufundishwa pia kutengeneza pombe za kienyeji, maana nimeenda hapo kijijini kwetu Mbozi huko. Baadaye nimemlea mtoto wangu, nikaweza tena kujiendeleza shule. Nikajiendeleza shule tena nikamaliza, nikaenda chuo. Chuo nikapata kazi. Nilipopata kazi nikafanya kidogo, lakini kwa sababu nilikuwa napenda kufanya biashara, nikaanza kufanya biashara.
Huzuni ya kuanguka kwa Malkia Nasra ni pale alipopatwa na kadhia ya kufungwa jela. Mungu akamjalia shani, akatoka, lakini hakuwa na moja wala mbili.
Kule gerezani nilikaa kwa miaka 3. Na siku naambiwa kwamba naachiwa, yani uko huru, kesi umeshinda kesi. Yani kwanza nilipiga kelele, nakumbuka pale mahakamani. Kitu cha kwanza, kuna watu ambao niliwasaidia kule, basi kama wawili niliwapigia simu. Nasema dada mmoja anaitwa dada Eda, Dada mmoja anaitwa Doris akaniambia, uko wapi? Nikamwambia niko mahakamani. Kwa huyu dada Eda akasema nikutumia dereva labda aje akuchukue. Nikamwambia sawa, lakini ngoja na ndugu yangu mmoja namkumbuka yuko Kurasini, ngoja niende Kurasini. Nikamweleza matatizo nilikuwa nimepata, akaambia labda hapa nitakusaidia kulala kwa leo tu, mimi siwezi kukaa na watu waliotoka gerezani, mimi sasa hivi ni mwanamke mjane, siwezi. Nikamwambia sawa. Kesho yake nikamtafuta rafiki yangu mwingine. Nilipomtafuta rafiki yangu mwingine, nilivyomuelezea ndo akanipokea. Kwa kipindi kile, yani kwanza watu mimi sijawahi kuwa sawa katika maisha yangu. Lakini pia kitu ambacho kishaniumiza kwenye maisha yangu, pale nilivyofanya ndoto zangu zote hapa Mbeya, ilikuja ikafika muda nikaunguliwa na duka.
Chuma kimerudi kwenye reli. Sasa ni mjasiriamali mkubwa, anawapenda wanawake, anachukia watu wenye kukatisha wengine tamaa.
Wewe mwanamke mwenzangu unayenitazama, mwenye changamoto yoyote, hata kama uko gerezani, ninaomba usikate tamaa. Yaani ndoto yako ile uliyokuwa nayo, siku ukitoka, naomba uje upambane nayo. Naomba usikate tamaa na wala usikubali kukatishwa tamaa.
Alipotoka ni mbali na ana kesho iliyo bora. Ndiyo maana tunasema Nasra yeye ni malkia wa nguvu.
Mimi Nasra House of Fashion ni malkia wa nguvu na kesho yangu ni bora sana.
Malkia wa Nguvu 2024.
Weka tuweke. Makofi mengi kwake Malkia wa Nguvu Nasra, ambaye amejishindia tuzo ya mitindo na urembo. Wewe
Malkia wa nguvu.
haya, na mtakuja kumsindikiza wakati wa kuondoka, msiondoke, kaeni kulia na kushoto katika kukabidhi tuzo hii. Napenda nimkaribishe kaimu mkurugenzi wa Tigo pamoja na mwakilishi kutoka TAMISEMI. Kaimu mkurugenzi wa Tigo Nyanda za Juu Kusini pamoja na mwakilishi kutoka TAMISEMI katika kukabidhi tuzo hii. Haya.
Karibu na Pendo Kiando, na kuomba mbele. Madam Pendo Kiando, karibu sana.
Haya.
Karibu utoe cheti. Yes.
Okay. Naomba tupate picha. Wow, hongera sana. Wewe ni malkia wa nguvu.
Yeah.
Hongera sana.
Yeah.
Haya.
Anayekabidhi cheti
Pendo Kiando.
Injinia Jiji. Kelele moja kwa Injinia Jiji yake.
Haya, asante sana.
Hatari.
Tigo wanakumbusha kuhusiana na Tigo Pesa ya Kikoba, lakini TAMISEMI wanawakumbusha kujiandikisha katika daftari la wapiga kura Oktoba 11 mpaka 20 kabla ya kuelekea uchaguzi.
Ndio.
Malkia wa Nguvu, hongera sana, karibu tukusikie.
Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Itifaki imezingatiwa. Naomba kumshukuru Mwenyezi Mungu kunifikisha siku ya leo. Naomba kuwashukuru sana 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 Clouds Media, Clouds FM kwa kuileta hii Malkia wa Nguvu Nyanda za Juu Kusini. Naomba pia kuwashukuru wadhamini wetu wote walioweza kufanikisha hii event ya Nyanda za Juu Kusini.
Nasema hivi, hii tuzo sio ya kwangu. Hii tuzo ni ya wateja wangu wote wote walioweza kunifikisha hapa nchi yote Tanzania na nje, kwa bidii ya kutumia mitandao kwa kutangaza sana biashara yangu. Asanteni sana sana sana. Naomba niwaambie wanawake wenzangu, msikate tamaa. Wanawake wengi tunakata tamaa, tukitikiswa kidogo tu tunakata tamaa, hasa tukitikiswa na ndoa kidogo, mtu umekata tamaa, umerudi nyuma. Sijui umepata changamoto gani ya familia, unarudi nyuma. Naomba usikate tamaa, naomba usikatishwe tamaa.
Okay.
Ninaomba pambana na ndoto yako, weza kupanda na ndoto yako. Sema mimi ninaweza, hata kama mimi siwezi.
Okay.
Asanteni sana sana, Mwenyezi Mungu awabariki Clouds FM. Asanteni sana.
Amen, amen, amen. Asante DJ Feru, naomba umsindikize Malkia wa Nguvu. Naomba umsindikize Malkia wa Nguvu. Wewe msindikizeni sasa. Wewe piga kelele kwa Nasrake. Oyo. Asante sana, asante sana. Asante. Asanteni sana Malkia wa Nguvu. 2024 tunasema
Weka tuweke.
weka tuweke. Kama ambavyo Malkia wa Nguvu ametushukuru na sisi tumepokea shukrani zake. Kwa niaba ya CMG nazipokea hapa wa kwanza, tumezipokea. Lakini hata sisi Clouds Media Group tuna shukrani zetu vile vile kwenu nyinyi wa Cloudsania, Mbeya yote kwa ujumla, wahisani wetu na wote ambao mnatufuatilia kupitia Clouds TV, tunawashukuru sana. Asanteni sana. Lakini kwa kipekee tunaomba tukabidhi vyeti vya shukurani kwa baadhi tu, maanake hatuwezi kuishukuru Mbeya nzima.
Kabisa.
Yes, kwa hiyo kwa baadhi ya watu ambao tumeshirikiana nao wametupokea na kuweza kutupa support vizuri kabisa huku Mbeya. Kwa hiyo katika kukaribisha vyeti vya shukrani, ningependa nimkaribishe mrembo wetu Malkia wa Nguvu, mwenyekiti wa kamati tendaji ya Malkia wa Nguvu Lilian Masuka, kwa ajili ya kuweza kuja kukabidhi vyeti vya shukurani kutoka Clouds Media Group.
Karibu sana.